Ifuatayo ni risala maalum ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufuatia kifo cha mkurugenzi mkuu wa taasisi inayoshughulikia vitega uchumi yaani ZIPA, ndugu Feisal Saleh Mohamed Mbamba. Ndugu wananchi, leo tarehe 30 Novemba 1996 aliyekuwa mkurugenzi wa ZIPA ndugu Feisal Saleh Mbamba amefariki dunia na kuzikwa huko Mwanakwerekwe. Ndugu Feisal ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 55 alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 8 1941 hapo Malindi mjini Unguja, akiwa ni mtoto wa pili katika familia ya watoto 15. Alianza elimu yake ya msingi mwaka 1948 hadi mwaka 1956 hapo katika skuli ya Gulioni, na baadaye kuendelea na elimu ya sekondari kwa kuchukua mafunzo ya walimu katika chuo cha elimu Betras kati ya mwaka 1957 hadi mwaka 1961, na pia alifanikiwa kufanya mtihani wa O level na A level ya chuo kikuu cha London kati ya mwaka 1967 hadi mwaka 1969. Ndugu Feisal Mohamed Mbamba, kutokana na jitihada zake hizo, mnamo mwaka 1973 alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo wa Zanzibar kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam na kufanikiwa kupata shahada ya BA Education mnamo mwaka 1976. Marehemu Feisal Saleh Mbamba alianza kazi mwaka 1961 hadi mwaka 1971 akiwa mwalimu katika skuli za msingi na sekondari. Mwaka 1971 hadi mwaka 1973 alikuwa mkaguzi wa elimu. Baada ya kuanzishwa taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni, marehemu Feisal Mbamba aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa mwanzo kuiongoza taasisi hiyo hadi mwaka 1984. Kwa kutambua juhudi zake hizo, mnamo mwaka 1984 aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, ambapo aliendelea kutumika wadhifa huo hadi mwaka 1985. Kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 1990, marehemu Feisal Saleh Mbamba alikuwa mkurugenzi wa kampuni inayojishughulisha kutoa ushauri juu ya biashara na viwanda. Kutokana na mchango wake huo wa kuhamasisha sekta binafsi, mnamo mwaka 1991 Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Salmin Amour alimteua kuwa kamishna wa idara ya vitega uchumi. Kutokana na juhudi zake hizo, baadaye alikabidhiwa jukumu la kuongoza taasisi inayoshughulikia vitega uchumi yaani ZIPA, jukumu ambalo aliendelea nalo hadi alipofariki leo hii. Marehemu Feisal alitumia elimu na maarifa yake yote katika kuimarisha taasisi hii na kuiwezesha kupata mafanikio makubwa ya kupigiwa mfano. Katika kipindi chake hicho chote, kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za kitaifa na za kimataifa, Zanzibar imeweza kuvutia wawekezaji vitega uchumi kutoka nchi mbalimbali duniani. Jumla ya miradi 207 katika sekta mbalimbali imeweza kuanzishwa chini ya uongozi wake. Zaidi ya hayo, marehemu Feisal amefariki akiwa amefikisha hatua kubwa ya kukamilika kwa miradi yenye umuhimu mkubwa katika uchumi wa nchi yetu, kama vile mradi wa mawasiliano, utanuzi wa viwanja vyetu vya ndege, ujenzi wa hoteli kubwa za kimataifa na ujenzi wa bandari yetu kuu ya hapa Zanzibar. Mchango mkubwa aliotoa marehemu Feisal Mbamba kwa taifa hili katika dhamana zake zote alizowahi kukabidhiwa hauwezi kupimika na hautoweza kusahaulika katika historia ya maendeleo ya uchumi wa Zanzibar. Marehemu Feisal Saleh Mbamba alikuwa ni kigezo kizuri cha utumishi wa kuigwa kutokana na uadilifu, upole na mchapakazi hodari. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Imeondokewa na mmoja wa watendaji wake wazuri, marehemu Feisal Saleh Mbamba. Lakini hilo ni tokeo la Mwenyezi Mungu, analotaka ndiyo huwa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa mkono wa rambirambi kwa familia, ndugu pamoja na marafiki wa marehemu kwa msiba huu mkubwa, kwani pengo aliloliacha haliwezi kuzibika. Hivyo serikali inawaomba wawe na subira kubwa katika kipindi chote hichi kigumu cha kuondokewa na kipenzi chao. Marehemu ameacha mke na watoto watatu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inajumuika na wananchi wote wa Zanzibar kumwombea malazi mema peponi. Amin. Asanteni.